Siku hii Alhamisi ambapo chama cha Wiper kimetangaza mgombeaji ambaye atawania wadhifa wa useneta katika kaunti ya Machakos baada ya seneta wa sasa Johnston Muthama kutangaza kuwa hatatetea wadhifa huo kupitia chama cha Wiper. Pia katika sehemu yetu ya mdahalo hii leo tutakuwa naye Bob Nyaboka ambaye alishinda na kupewa cheti cha chama cha ODM katika kura ya mchujo wodi ya Muthwani huko Mavoko, lakini mpinzani wake Richard Masese akapinga vikali ushindi huo. Kukawa na mzozo kidogo, kama unaweza kukumbuka taarifa hiyo wiki chache zilizopita, na bodi ya kutatua mizozo ya vyama ikaamuru kuwa marudio ya mchujo yafanywe. Hata hivyo marudio hayo hayajafanywa. Richard Masese aligeuza kauli muda mfupi uliopita akisema kuwa hataweza kuwa nasi hapa, lakini tutakuwa naye Bob Nyaboka ambaye alishinda. Atakuwa anatueleza kama anahisi alipata cheti hicho kwa haki na sera zake kwa watu wa Muthwani ni gani. Hayo ni ya baadaye. Kwanza tupate vidokezo. Vijana wajitokeza sehemu mbalimbali nchini kwenye usajili wa makurutu wa polisi. Chama cha Wiper chamteua Jackson Musyoka Kala kuwania kiti cha useneta kaunti ya Machakos baada ya seneta Johnston Muthama kukataa kukitetea kiti hicho. Na chama cha KANU tawi la Nakuru chakashifu habari zilizochapishwa za kumtaka seneta wa Baringo Gideon Moi kuiacha azma ya kuwania urais mwaka wa 2022. Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na tunaanza na taarifa kuhusiana na chama cha Wiper ambacho kimemteua Jackson Musyoka Kala kugombania nafasi ya useneta katika kaunti ya Machakos kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 8. Hii ni baada ya seneta wa sasa Johnston Muthama kutangaza mapema wiki hii kuwa amejiuzulu wanachama wa Wiper na hana nia ya kugombania wadhifa wa useneta wakati wa uchaguzi mkuu mwaka huu. Tayari duru zinaarifu kuwa Kala amekabidhiwa cheti cha kuwania nafasi hiyo na wasimamizi wakuu katika chama cha Wiper. Kwingineko, gavana wa kaunti ya Meru ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza la magavana nchini Peter Munya amewataka seneta wa Meru Kiraitu Murungi na mbunge wa Igembe Kusini Mithika Linturi kujihusisha na siasa zake pamoja na masuala ya chama cha PNU. Ameyataja madai yao kuwa chama cha PNU hakimuungi mkono Rais Uhuru Kenyatta kuwa uongo mtupu. Amewataka viongozi hao wawili kujihusisha na masuala ya Jubilee.
Mimi sijamchagua spokesman wangu awe anasema kule naunga mkono na wapi sijaunga mkono. Yeye aseme yake. Wakati atakuja pande hii aseme mambo yake. Awaambie yeye ni nani anaunga mkono. Mambo ya Munya mwenyewe atafanya nini? Atasema. Na leo niko hapa kusema ya kwamba kura ya 2017 msimamo wangu hujabadilika na muunga mkono Uhuru Muigai Kenyatta kupata mula ya pili. Na chama cha PNU ndio ilikuwa chama ya kwanza kupitisha hiyo. Sisi ndio tulikuwa na National Delegates Conference ya kwanza kupitisha mswada ya kwamba tutamuunga Uhuru Muigai Kenyatta mkono.
Tuangazie masuala ya afya ambayo sasa yameingiziwa siasa. Mbunge wa Narok ya Magharibi Patrick Ole Ntutu ameitaka serikali kuu kuharakisha uchunguzi wake kuhusiana na sakata ya ufisadi katika wizara ya afya. Ntutu anasema kwamba inasikitisha Wakenya wakitaabika wakati Marekani imesimamisha ufadhili wake wa mabilioni ya fedha kutokana na madai ya ufisadi katika wizara hiyo.
Nataka kumuuliza rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta na deputy wake, ya kwamba kama kweli wa Amerika wameangalia huko wakasema ya kwamba kuna corruption, inabidi wewe mwenyewe uchukue hiyo hatua, ichunguzwe, hao wenye ambao wanahusika wawekwe ndani, kwa sababu shida ambayo tuko nayo hapa Kenya inatangazwa tu ya kwamba Ministry ya Health kuna corruption imefanyika, na tunaona ya kwamba hakuna hatua inachukuliwa na serikali, na ni aibu kubwa tukipoteza pesa kama hizo ambazo zilikuwa zinasaidia Wakenya.
Tuelekee kaunti ya Nyeri sasa ambapo mgombea kiti cha ugavana ya tiketi kupitia chama cha DP katika kaunti ya Nyeri Patrick Maina Munene Cairo leo amemtangaza Njeri Muhara kuwa mgombea mwenza wake. Munene amesema amemchagua mwanamke kuwa mgombea mwenza kwa kuwa iwapo atafanikiwa kuwa gavana watatu wa Nyeri, serikali yake itazingatia haki za vijana na wanawake na wakazi wote kwa jumla. Patrick Munene ambaye ni mfanyabiashara shupavu mjini Nyeri ni mtoto wa marehemu Munene Cairo aliyekuwa mbunge wa Kieni na vilevile mmoja wa waanzilishi wa chama cha DP pamoja na rais mstaafu Mwai Kibaki. Patrick Munene na Njeri Muhara wamesema kwa pamoja watairejeshea hadhi kaunti ya Nyeri. Itakumbukwa kuwa wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2013 marehemu Nderitu Gachagua alichaguliwa kuwa gavana kupitia chama cha GNU na seneta Mutahi Kagwe kupitia chama cha NAK. Wenyeji wanasema hii ni ishara tosha kuwa wao hawamchagui mtu kwa msingi wa chama bali ni sera zake.
My commitment to establishing an inclusive, open and transparent government is unwavering and steadfast. I have listened to the voice of the women of Nyeri County, and it gives me great pleasure to introduce my running mate in this campaign and Deputy Governor Designate, Mrs. Njeri Njori Muhara.
The youth and women of this great county of Nyeri have always been neglected, despite being the people who wake up very early in the morning to vote in every general election. We must surely make a difference, and this must change.
Tunasalia na masuala ya siasa sasa katika chama cha KANU ambapo wanachama wa KANU kaunti ya Nakuru hii leo wameikashifu habari iliyoandikwa katika gazeti moja humu nchini hapo jana ya kumtaka seneta wa Baringo Gideon Moi kuacha azma yake ya kuwania kiti cha urais mwaka wa 2022. Wakiongozwa na mwenyekiti wa KANU kaunti ya Nakuru John Ngonjiri wamemtaka kiongozi na wazee wa eneo la Bonde la Ufa Gilbert Kavage kukoma kumhusisha Gideon Moi na siasa mbovu kwa kuwa maamuzi ya Gideon kuwania urais mwaka wa 2022 ni maamuzi ya chama cha KANU pekee.
Kwa gazeti jana Nation, ni jambo moja imekuwa inatukera sana kama KANU. Inatukera sana sababu hatujui yeye ni nani, hatujui yeye ni nani kwa KANU, hatujui ali make statement hiyo kama yeye nani. Anasema we don't know. He should not interfere with KANU. Sisi 2022 tuko kwa debe. Our national chairman yuko pale. Na we do consultation. Kama wazee wa Kalenjin watasema mtoto yao mmoja ndio watatupea. Wakisema ni huyu sawa, wakisema ni huyu sisi tuko sawa, sababu wote ni Kalenjin. Awache hiyo mambo ya kusema ati kurudisha mkono. What is kurudisha mkono? Can he clarify on that? Hii kurudisha mkono atuambie ni kitu gani? What does he mean?
Kwingineko, zaidi ya familia 500 zilizofurushwa kutoka msitu wa Mau zimeapa kuipinga serikali ya Jubilee kwenye uchaguzi mkuu ujao. Walowezi hao wamesema kwamba hawana imani na serikali ya sasa baada ya kukosa kuangazia masaibu yao na kuwapa makazi mbadala au hata vyeti vya kumiliki ardhi. Ali Manzu ana maelezo kamili.
Kila unapowadia msimu wa uchaguzi mkuu nchini Kenya, swala la ardhi huibuka kwa sababu ya kuwa ni donda ndugu lililokosa kutibiwa kufikia sasa.
Tatizo hilo limesalia katika msitu wa Mau upande wa kaunti ya Narok ambako wenyeji sasa wameanza kulizungumzia. Walowezi hao wanadai hawajalipwa fidia na kupewa makao mbadala kama wenzao katika sehemu nyingine ya msitu huu, na vilevile wameilaumu serikali kwa kushindwa kuwahudumia baada ya kufurushwa na askari wa GSU miaka 3 iliyopita.
Mheshimiwa Deputy President, uliongea vizuri ya kwamba mlikubaliana na viongozi wa Narok ya kwamba mtatoa hiyo cut line. Mkasema ya kwamba eti wale watu ambao walikuwa ndani huko wakishafurushwa wapatiwe fidia ama watafutie mahali penye wanaishi.
Compensation hatukuona. Watu wetu walipewa shilingi 200,000. Wale wengine walipewa ngapi? Na kujengewa nyumba.
Ni jamii yenye zaidi ya watoto 6,000 ambao masomo yao yalikatizwa baada ya kufurushwa. Na sasa viongozi nao pia wameanza kurushiana cheche za maneno na wakaazi kuhusiana na usuli wa tatizo lao.
And when the president came to Bomet, some of the titles that we had here that were provided by the same government, we gave him, and he's made and he called the governor of Narok, Mr. Tunai, and asked him, what is happening there? I'm hearing some stories about eviction. And Tunai stood and he never said anything.
Je, kama nyinyi ndio mlikuwa huko ndani ya serikali, because tunajua Uhuru Kenyatta was now the deputy prime minister. Alafu William Ruto was the cabinet minister under the Ministry of Agriculture. Sasa wao ndio walikuwa ndani ya serikali.
Yeye alikuwa prime minister. Kwa nini haja implement Truth and Reconciliation Commission? Kwa nini hakumaliza hiyo shida yote iko?
Huku haya yakijiri, aliyekuwa katibu katika wizara ya habari Joseph Ole Musuni ameahidi kuwashinikiza jamii ya Wamasai kuandamana ili kupinga kuondolewa kwa mpaka maalum wa msitu wa Mau.
We are giving the government 7 days to retract those statements and those threats, to issue title deeds on a land where there's a caveat and where we know the land actually belongs to the community.
Vijiji kadhaa katika eneo la Mau sehemu ya Masai vikiwemo Kass FM, Mosop, Kipchoge, Sierra Leone, Kipngurgur, Endamosa na Kaliasoi viliathiriwa zaidi na uhamisho huo wa lazima. Ali Manzu, KTN News.
Kwingineko, zaidi ya wakazi 18,000 kutoka mtaa wa Dallas mjini Embu watanufaika na mradi wa makazi wa shilingi milioni 200. Mhandisi mkuu wa mradi huo sehemu hiyo, Cyrus Oluola, amesema kwamba mradi huo utakaofadhiliwa na Benki ya Dunia unanuiwa kuimarisha mtaa wa mabanda kwa kuwezeka mfumo wa maji taka, ujenzi wa mitaro na hata hifadhi maalum ya maji taka kabla ya kutolewa. Ameongezea kusema kwamba mradi huo utakaokamilika mwezi Disemba mwaka huu pia utajenga barabara za lami. Naibu Spika kaunti ya Embu Ibrahim Swale, ambaye ni mwakilishi wodi, pia amesema mradi huo utasaidia pakubwa kuimarisha hali ya maisha na hata kuondoa hatari za magonjwa mitaani humo.
For KISIP, which is a Kenya Informal Settlement Improvement Project. So that this kind of project is funded by World Bank to improve livelihoods of people in the slum areas across the country.
Huu mradi utachukua muda wa miezi 8 kukamilika. Kwa hivyo tunafikiria ikifikia mwisho wa mwaka tutakuwa tumeukamilisha. Hivyo engineer amesema huu mradi uko na sewer system component, uko na drainage, uko kujenga barabara na footpath.
The project sincerely is going to serve a population of around a minimum of around 8,000 people. Basically, is going to have that impact, but at a wider range is going to target, I mean, is going to have a clear impact. The direct impact is around 8,000, but by the end of the day, it's going to have a clear impact of around 18,000 people.
Kwingineko, mali ya mamilioni ya pesa imeteketea baada ya moto kutokea katika chumba cha wanawake wajawazito kujifungua kwenye kituo cha afya cha Sabasaba katika kaunti ya Murang'a. Moto huo ulioanza mwendo wa jioni hapo jana uliendelea kwa saa kadhaa, huku wenyeji wakishirikiana na zimamoto wa kaunti kuuzima. Akina mama wawili waliokuwa vyumbani humo waliokolewa bila majeraha yoyote. Wahudumu wa bodaboda walikuwa wa kwanza kufika sehemu ya tukio kutoka kituo cha kibiashara cha Sabasaba. Kulingana na afisa mkuu wa afya kaunti ya Murang'a Joseph Mbai, hospitali hiyo ilipoteza mali ya thamani ya shilingi milioni 3 ikiwa ni vifaa na dawa.
We have not yet established what the cause of the fire was, but we suspect that it's an electric fault. And we had two mothers in the maternity ward when the fire started, but they were evacuated. One was taken to Maragua, the other one was discharged because she was well. And when I look at the damage that has been caused, there are files that have been burned, the roof has been burned, and we have drugs of HIV, TB that have also been burned. But we have rescued a few items, equipments, like there is a stair machine, and we have also rescued some cupboards that had documents. But basically, there has been quite a big damage that has been done by the fire, and we are hoping that we will be able to rectify that soonest possible.
Kwingineko, zoezi la kuwaandikisha makurutu wa polisi ulianza leo katika kaunti zote 47 humu nchini, lengo kuu likiwa kuwaandikisha makurutu 10,000 watakaojiunga na vitengo mbalimbali katika huduma ya polisi, na ni zoezi lililowavutia wengi huku haswa katika kaunti ya Nairobi, huku idadi ya wanaume ikiwa juu kuliko idadi ya wanawake, baadhi yao wakikosa nafasi ya kushiriki baada ya kufika kuchelewa.
Job like from 2014 mpaka saizi. Okay, sijaipata, so sijui leo kama nitapata. Huenda nitapata, so I'm just waiting for the results. So nikipata nitashukuru because I have passion of being an askari.
Most of the females, maybe they are not so much interested with this job compared to the men. I just want to tell them that this is just an employment like any others, whereby you need to enjoy and like your work.
Mtazamaji, napumzika kidogo, nitakaporejea tukuona mengi zaidi pamoja na sehemu yetu ya mdahalo ambapo tutakuwa naye Bob Nyaboka amepata tiketi ya ODM ili kuweza kuwania uwakilishi wodi wa Muthwani huko Mavoko. Mpinzani wake Richard Masese aligeuza nia na kusema kuwa hataweza kuungana nasi katika mjadala huu, lakini Bob atakuwa anatueleza kama anahisi licha ya mzozo uliokuwepo na mpinzani wake, kama anahisi alipata cheti hicho kwa haki na sera zake ni gani kwa mwananchi wa Muthwani. Usiondoke.